Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kama tulivyosema tuanzisha media ikiwa lengo kubwa kusupport katika sekta mbalimbali. Na ndio maana tukasema kama tutafute watangazaji waliokuwa mahiri, watangazaji waliokuwa hodari katika kila sekta, tukiamini kwamba hata sisi pia tulishikwa mkono na wao watangazaji kwenye sehemu tofauti tofauti. Leo tumepata bahati kupitia mziki, tumekuwa na chombo, basi tuweke watangazaji mahiri, watangazaji wengine wapya kutoka mtaani ili tushikane wenyewe kwa wenyewe. Na ikiwa lengo kuu ni kusapoti kila talanta, na hii sasa hivi tumeanzisha kipindi cha michezo, tunatumai na matumaini yetu na lengo letu ni kuhakikisha kama tunakuza michezo, tunatangaza uzuri wa michezo yetu, na kwa namna moja nyingine tunaweka nguvu ili michezo yetu ipige hatua fulani. Na kupitia mziki sisi tumebahatika kupata connection tofauti tofauti, tunajua na wacheza mpira tofauti tofauti, viongozi wa mashirikisho ya soka ya ndani na nje, Ulaya, si wapi ko tunatumiaje hizo connection zetu sasa kusaidia tofauti tofauti. Tunafanya kazi za kusaidia watu kwenye mziki, kwenye sekta tofauti tofauti, na kwenye michezo pia tunaona fursa, kuna watu na vipaji vingi sana. Kwa kesho na kesho tunaamini kupitia Sports Arena au kipindi cha jioni cha Sports Court ama makama michezo kinaweza kuonesha hata vipaji vya watu wengine, yani kitasaidia kwa sababu itakuwa ni kitu ambacho kinaelezea ukweli na uwazi kuhusiana na michezo. Naam.
Labda
Ni Maulidi Kitenge umeona anafaa kuja Wasafi FM.
Hakuna asiyejua kama Maulidi Kitenge ni mtangazaji mzuri, mtangazaji bora, mtangazaji mwenye uwezo, ana mbwembwe, ana kila, unajua kuna watu wana kila sifa. Kitenge ana kila sifa. Wakati mwingine ni yeye anaishi mwaka 2020. Yaani anajua madagaje. Yaani wewe hata kama usipomsikiza utamwona kwenye mtandao, anajua kufanya kitu kikawa kitu. Tumeona sio kabla hata tujazindua tu, lakini kudele lake mtandaoni umeliona. Yaani hatujamtambulisha bado, lakini kama kishatambulishwa, mara unamuona Mwanza huko na nini ile sijui jogging, mara asubuhi huku. Yaani ni mtu ambaye kwanza anachokifanya kazi yake anaipenda. Ndio maana sisi kiukweli mimi naamini wengi hapa tumeweza kumjua tangia tuko watoto.
Yeah, by the way, Diamond Jogging ilikuwepo EFM, sasa hivi mnasema pia itakuwepo Wasafi. Hauoni kama kutakuwa hakuna ubunifu sana kwamba mngeanzisha kitu kingine nje ya hiyo jogging?
Labda niseme kitu kimoja. Kwanza kabisa naheshimu media zote, naheshimu wanachokifanya. La hata media pia zipo pia na media zingine. Kwa ukisema usifungue media nyingine kwa sababu kuna media nyingine hai make sense, lakini kila kitu kina mtazamo wake. Pengine inawezekana wenzetu wakachukua ukanda wa huko wanakimbia, sisi tukachukua ukanda wa huko tunakimbia, kwa sababu nchi ni kubwa na wananchi wako wengi, na kusema wote wanakaa upande mmoja ni uongo. So ni kuangalia tu wote tunafanyaje, tunashirikianaje vyombo vya habari tofauti tofauti katika kuhakikisha tunatoa habari, katika kuhakikisha tunatoa burudani, katika kuhakikisha tunaelimisha, lakini sio kuweka kama kuna mikinzano, hapana.
Labda show yako vipindi umeviweka muda tofauti na ambavyo imezoeleka. Labda watu walikuwa wamezoea vipindi vya michezo vinawekwa vijioni, lakini wewe nimeona umeweka asubuhi, hiyo ni moja. Lakini mbili, nimeona waziri anayehusika na haya mambo tunafanya amekusifia sana, akatoa una heshima, amesifia media na nini na nini. Inakupa picha gani ukiwa kwenye industry ya habari, kwa maana kwamba TV na radio ndo mpya?
Kama nilivyosema mwanzo, ujue sisi tunajitahidi kufanya vitu positive. Unajua Wasafi Media, Wasafi FM, Wasafi TV ilipotangazwa kabla hata kuanzishwa tu, tayari ishakuwa ikawa na nguvu kubwa sana. Wananchi wanatuamini, wanatusikiliza, wanatupenda. Hata tujaanza, yani mtu anaamini kabisa kama hapana watafanya kitu kizuri. Kwa hiyo hatukutaka kuangusha kwa sababu eti tunajua tunakubalika, tuna wasikilizaji wengi hata kama tuna kipindi. Tukasema tufanye kitu kilichokuwa bora. Kwa tukasema tunaanza na Block 89, Block 89 hakuna, ikifika jioni, ikifika saa 2 akisikiliza kipindi chochote ni kipindi cha Block 89, hiyo kila mtu anajua. Entertainment tunasikiliza. Tukasema asubuhi tuweke kitu kilichokuwa iko bora. So mimi nafikiri utendaji wetu uliokuwa mzuri, na hatutaki kujiona kwa sababu sisi Wasafi bwana tunakubalika, tuna mashabiki wengi, tunasikilizwa sana, labda tulete dharau. Tulete dharau. Kila sehemu tunafanya katika misingi iliyokuwa sahihi na kwa kumheshimu kila mtu. Kuna dharau, kuhambo. Angekuwa mtu mwingine kama leo tena shughuli kama hii ningekuja na masuti manini. Niko simple tu bro, kwa sababu mwisho wa siku bana sio na binadamu, kuna kesho na kesho kutwa utakufa na nini. So sitaki kutumia mziki wangu labda kwa sehemu labda kujikweza, kwa sehemu labda kumdharau mtu mwingine. Najitahidi kwa hamu, ndio maana hata mheshimiwa waziri anasema jamaa mstaarabu sana na heshima sana. Habari za mchana. Kwanza kabisa ni washukuru wote waliofika hapa. Mheshimiwa Waziri nakushukuru sana, marais kutoka katika shirikisho na taasisi tofauti, Mheshimiwa Katibu, wasemaji, wachezaji, mabondia, wanamichezo, wanasanaa, watangazaji mbalimbali, tunawashukuru sana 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 kwa kuwa nasi tangia mwanzo mpaka kufikia hapa. Kuelekea katika tamati ya shughuli yetu, niwaambie tu kwamba Huu ni mwanzo, kama tulivyoahidi, kama vijana ambao tunaamini kabisa media ndio zilisababisha sisi tukatoka. Mimi nilisapotiwa na media mbalimbali, nyimbo yangu nikafanikiwa, na nilipopata fursa nikasema basi na mimi nikiwa na media, basi media hii kuna watangazaji wakubwa na wengine wapo mtaani, basi tutengeneze fursa wote vijana, ikiwa lengo kunyanyua tasnia zetu. Na nashukuru sana, kadri siku zinazozidi kwenda mambo yanaenda vizuri, na niwaahidi kuna vipindi vingine vingi tofauti tofauti mtazidi kuviona. Kama tulivyosema, sasa hivi tunapatikana katika vingamuzi vyote, tunapatikana Azam sasa hivi, na ndani ya siku 3 tutakuwa tunapatikana ndani ya DStv Afrika nzima. Kipindi chetu tulichokizindua leo kitakuwa kila siku asubuhi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, muda wa saa 2 mpaka saa 5, lakini jioni tena pale kutakuwa kuna balaa lingine linafanyika kuanzia muda saa 12:30 mpaka saa 2. Kwa hiyo tusikilize, kuna mazuri mengi, na kama tulivyosema lengo kubwa ni kuhakikisha tunatoaje mchango wetu katika kuhakikisha michezo inazidi kupiga hatua. Mimi sina mengi, niwashukuru sana wote waliofika, asanteni sana. Nafikiri tumemaliza. Brother Edo alikuwa anasema wanaotaka kujisikia kuendelea kupita pale wanaweza kupita tena, kwa sababu vitu viko vya kumwaga mpaka kusaza. Usiogope, mnaweza mkaendelea kula ambao tuko hapa. Kama mnataka kuburudika na muziki, mnaweza kuendelea kuburudika na muziki. Mizuka na mimi ikinipanda pengine nitaimba.
Pige picha mwanangu na Diamond. Pige picha.
Samangu mna shoot video bro.
Twenzetu twenzetu.
Cho cho.
Jamani, nafikiri tumeshaongea humo ndani, msije mkaacha ndani mkaanza nje. Ase kweli nyie mnampenda Nasibu. Mmesimama mnamsubiri yeye, sio? Nini? Mimi naomba hayo mengine. Leo ni siku ya furaha, ni siku ambayo vijana wa Kitanzania Wasafi wanaanzisha programu ya michezo ambayo sisi serikali tunaiunga mkono. Naomba tusichanganye vitu vingine, mambo mengine ni pangeni kesho tukutane, nipo bado sasa Dodoma.
Kifupi tu, Diamond leo amezindua Simba hapa Sports Arena.
Ndio.
Umeionaje kifupi
Ni kitu safi na wapa kongole, kitaleta mapinduzi makubwa sana katika tasnia ya michezo. Ni kitu kizuri sana. Sio mchezo wa mpira tu, michezo yote.
Na una mtazamo kwa wasanii wengine juu ya masuala ya media kama
Ndio kama unasikia kunaleta Simba, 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 taifa linatambua, vijana wanatambua mchango wake mkubwa, na wengine waige. Bado tunahitaji ushindani mkubwa. Unajua, kwa mfano programu hii ambayo wameianzisha Wasafi, Imeleta wanahabari wa mahiri katika nchi. Nikikutajia majina hapo mwenyewe utakubali. Sasa hii italeta ushindani mkubwa, wengine wakae sawa huko, wasio wakimbiwa na watazamaji, kwa nao watazidisha weledi na huku wanaeleza hiyo ndio tunachotaka, ushindani wa hali ya juu nchini.
Itakuwa si media zingine ambazo labda hazijaweza kufanya vitu kama ambavyo anafanya Diamond na Wasafi pia.
No, ni hivi tu, unajua ni mashindano ya maendeleo, wala sio vita. Ni mashindano ya maendeleo. Wewe unavyozidi kupata watazamaji wengi na wasikilizaji wengi, na ndio uliofanya sisi serikali tupata fahari. Leo mimi nimetoka Karatu kuwahi hili tukio kwa la kitaifa.